Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Abdellah Benchikha, kocha ambaye ameipa USM Alger taji la shirikisho barani Afrika, ameipa taji la Super Cup ya Afrika baada ya kumbeat Al Ahly kwa goli moja. Ni kocha mwenye weledi, mwana asili ya Algeria. Masharti aliyotoa kocha huyu kwenye benchi la kwenye management ya Simba baada ya kufanya naye kikao, anataka milioni 100 plus kwa sababu timu hii, timu ya USM Alger, baada ya kuchukua Super Cup ya Afrika walimpandishia mshahara kutoka milioni 53 kwenda milioni 85, unanielewa? Kwa hiyo sasa hivi makocha wote wawili wako kwenye pepa ya CEO, wako kwenye pepa ya Salim Trageni Abda, which is which, yani huu nani wakwenda naye, waende na huyu kati ya Steven Van Brack kwa ofa ambayo ameitoa na matakwa anayotaka kimkataba, au waende na Abdellah Benchikha wa USM Alger ambaye ametaka milioni 100 na apartment Masaki. Kwa hiyo binafsi ni kwamba sasa hivi makocha tushawapata wako wawili, mmoja ndio anapigiwa chapuo atatua ndani ya kikosi cha Simba, na kabla ya Jumapili kuna peji za Simba zitakuwa zishamtangaza kocha wa Simba na kocha wa viungo.
Kutokana na ushabiki wako, lakini pia umekuwa ukifuatilia masuala haya ya soka, CV ya kocha gani ambao unaona akija pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba itawapeleka katika nchi ya ahadi?
Abdellah Benchikha na CV kubwa sababu amechukua Super Cup ya Afrika, kachukua shirikisho, lakini Sven pia ni kocha mzuri kwa mimi kwa sababu amejua Simba, kapita Simba, falsafa mpira wa Simba naujua, falsafa ya mpira wa Tanzania in general, hata wa Afrika naujua kwa sababu amehudumu Simba kwa muda mwaka mmoja, unanielewa? Sio mgeni wa mazingira, ukienda kucheza Kaitaba Kagera pale sio mgeni, ukienda kucheza Complex Manungu pale sio mgeni. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua Tanzania, jiografia, hali ya hewa anaijua, lakini wachezaji wa Simba na wafahamu falsafa yake, anajua Simba anataka nini, hata management ya Simba ameshaishi nao. Kwa hiyo tukurudi easy kwa yeye kutake the space na kuifanyia kazi na kupata faida kwa moja au nyingine, sababu tayari mazingira ni yale anafahamu kuliko huyu anayekuja mpya ambaye hajui Simba, hajui madhaifu ya Simba, ubora wa Simba, hajui wachezaji, hajui management na misingi yake inataka nini. Unanielewa?
Tulimuondoa mara ya kwanza katika kikosi, tunamrudisha tena. Yale ambayo alimuondoa katika mara ya kwanza ameweza kuyafanyia kazi, kipi ambacho ameweza kukiona wakaweza kumrudia tena kuja kukifundisha kikosi cha Simba?
In fact yeye hakuondolewa, isipokuwa yeye ndo aliondoka baada ya kupata ofa nono na FAR Rabat ya Morocco. Alipata ofa kubwa sana. Kwa hiyo binafsi makocha wameajiriwa kwa ajili ya kupata pesa. Kama anapata ofa nono asingebaki Simba, lazima aondoke. Kwa hiyo yeye ndo alitaka kuondoka na sio Simba kumuondoa. Kwa hiyo kama kocha alitaka yeye kuondoka kwa maslahi makubwa na anarejea kwa maslahi, ni jambo jema.
Ukiachana na kocha mkuu, sehemu nyingine ambako kumekuwa kukipigiwa sana kelele ni eneo la fitness, ambaye wanasimba mnamtaka ni mmoja kocha ambaye alikwisha kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna sababu za kuweza kumrudisha au tuweze kutafuta mwingine?
Arudi tu. Adel Zrane ni one of the best fitness coach ambaye yupo hapa Afrika, tunajua uzoefu wake, falsafa yeye, weledi, maarifa ambayo anayo, amehudumu na Simba kwa weledi mkubwa, na kipindi yeye yupo alikuwa anaona wachezaji wa Simba walikuwa na spidi, walikuwa hawahi kuchoka, fitness level yao ilikuwa level ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi kama narejea na kocha ya Simba ni mtu sahihi kuwepo katika kikosi cha Simba katika muda huu ambao tunakwenda kwenye group stage ambayo inatumia nguvu, akili, maarifa, mchezo wa kasi na mchezo wa kimbinu zaidi.
Tahadhari gani ambazo nazipa uongozi wa Simba katika kuelekea kumpata kocha mkuu ambaye ataenda kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Unajua scouting tofauti na scouting ya walimu tofauti na wachezaji. Walimu wanajulikana kwa profile kwamba fulani fulani kapita hapa, ukimchukua unajua, lakini tofauti na mchezaji. Kwa hiyo tahadhari ni kwamba walete mwalimu ambaye ataendana na hadhi ya klabu namba 9 barani Afrika.
Lazima umlete kocha kama Pitso Mosimane. Mosi ni tajiri sio wangapi barani Afrika? Ashaje kumlipa Pitso Mosimane?
Bajeti ya klabu
Yes, ni mwekezaji.
inaruhusu bajeti ya klabu kumlipa huu mshahara?
Nikukumbushe kitu kimoja. Rais wa awamu ya kwanza hapa Tanzania nani? Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wa pili mzee wetu Mwinyi, si ndio? Wa tatu hayati Benjamin Mkapa. Moja kwa moja yeye anaweza kufanya hicho kitu kwa sababu yeye ndoto yake pia ni Simba kufanikiwa, sio tu Simba kuwafurahisha mashabiki. Yeye mwenyewe ndoto yake. Hivi unajisikiaje Mo anamleta kocha Pitso Mosimane, klabu inamlipa nusu kama klabu kwenye masuala yake ya kiendeshaji kibiashara, alafu yeye anamlipa nusu. Alafu Simba inaenda kutoa bingwa wa Afrika.
Ashum sasa ikapata matokeo ambayo hayajamridhisha mzee wa kutwiti yule, unahisi kuna kitu ambacho kitakaa sawa?
Sasa ndo hiyo ndo tunazungumzia sasa ni mipango. Ukishakuwa na mipango huwezi kulaumiana kwa sababu unajua wapi ulikwama, wapi pa kufanyia marekebisho. Leo Engineer Hersi wakati anaingia Yanga alisajili wachezaji hapa, watu wakaja kutukana maneno mengi. Ana uzoefu, kamleta mtu kama Carlinhos, kamleta sijui Sapong, kaleta Yacouba Songne, lakini leo kikosi bora kile chote kimesukwa na Engineer Hersi. Makocha bora ambao wote wamekuja Nabi, Amekuja pia sasa hivi kocha mpya Gamondi. Wote ni makocha ambao wamekuja kwenye mikono ya nani? Ya Engineer Hersi. Sasa unazungumziaje? Haikuanza leo, imeanza muda mrefu. Kwa hiyo hata haya mapandikizi ambayo tunayaona ya Simba kukomaa, kwanza kufika kufuzu michuano ya kimataifa, kuwa mabingwa, ni Mondo ameanzisha kwa kumwaga pesa. Tena kipindi ambacho tena sio mwekezaji, alikuwa tu ni mfadhili wa klabu.
Nijalie sasa, sijapata hilo jina ambalo wewe unaona.
Jina ni Pitso Mosimane. Ama kocha wote ambao wanaongelea ni makocha ambao wanakuja kujaribu. Hivyo nafikiri leo Real Madrid kwa nini wamemchukua Carlo Ancelotti? Wanataka mataji. Wapo makocha kibao vijana wadogo wadogo hapa. Wapo kujaribu, lakini wanataka mataji. Manchester United wamemchukua Erik ten Hag kwa ajili ya kutengeneza timu, sio kuchukua mataji. Ndio maana matokeo yote ambayo yanapatikana kwao sio tatizo. Lakini yule kaja kutengeneza msingi mpya wa timu kutoka kwenye falsafa ya zamani ya mpira moja kwa moja kuja kwenye mpira wa tic-tac. Sasa Simba inahitaji nini? Inahitaji kutoa mataji ya ligi kuu, inahitaji kudominate soka la Afrika, kutoa ubingwa ama kushika hatua ya finali. Ni nani ambaye anaweza kufanya hicho kitu? Ni Pitso Mosimane. Kama klabu ya National Al Ahly waliona Pitso anafaa kwao, Simba inashindikana vipi kwamba anafaa?
Kwa kumalizia, sehemu gani ambayo kuelekea katika dirisha dogo la usajili ambako litaenda kufunguliwa, unaona Simba wafanyie marekebisho ya haraka kuweza kupata kikosi ambacho huenda kikaenda kufanya makubwa kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kwenye michuano mingine?
Kwanza Simba hawana beki wa kati mwenye tabia tofauti na wale waliokuwepo pale. Simba aliondoka mtu aitwa Juuko Mushidi mu Uganda. Nakumbuka kipindi cha nyuma. Waliumba kaja kumpata Onyango. Kaziba. Onyango watu wakaongeongea siasa zao, Onyango ndio anafanya Simba inafungwa. Lakini Onyango toka amecheza hajawahi kufungwa magoli 5 na Yanga. Nakumbuka. Kaja Che Malone kuta Eliko mnamuita na Inonga amekula magoli 5. Mimi toka anakuja Che Malone nimefuatilia mechi zake, takwimu zao za huko nyuma, klabu yake ikiwa inacheza ile katika hatua za group stage, Che Malone na Inonga wanafanana. Wanafanana tabia, na ndio maana hata katika familia baba na mama wote wakiwa wazungumzaji tu, makelele mengi, hiyo ndio haiwezi kufika mbali. Kwa mimi ninachokitegemea ni Simba ipate aina ya defender ambaye ni solid, ambaye anaweza kumeza mashambulizi, anaweza kukubali kuwa mtumwa anapokuwa uwanjani, anaweza kusoma madhaifu ya Inonga ili aweze kutengeneza naye partnership. Wale wote ni mabeki ambao wanauwaza kuchezea mpira, sio kumzuia mshambuliaji. Kwa hiyo Simba anahitaji kupata mlinzi mwingine, waachane na Che Malone, wapate backup nyingine ya kucheza na nani? Na Inonga. Alafu pia wanahitaji kupata kiungo mwingine mwenye tabia za Jonas Gerard Mkude. Mimi hamna kiungo ambaye katika maisha yangu namheshimu kama Jonas Gerard Mkude. Amecheza zaidi ya miaka 10 brother. Mimi namtazama. Anaanza kuja anaingia kwenye kikosi, kwenye uwezo ule ule amekuja watu kina Kotei, sio amekuja nani, anacheza nao pale katikati. Sasa hivi amekuja amepata fatiki ya uchovu, watu wasema pombe sijui miadarati, lakini wapigie hesabu kwamba hao akina Paul Scholes wenyewe walichoka, lakini Wayne Rooney wamechoka, lakini yeye amecheza mpaka katika hicho kipindi chote, watu wanashindwa kuangalia hizo takwimu. Anahitaji mapumziko. Simba anahitaji kumpata kiungo sahihi ambaye alikuwa anacheza kama Jonas Mkude kwenye ile eneo kwa ajili ya kutengeneza uti wa mgongo wa mabeki wa kati na midfield, kufanya build up ya kutoka nje. Mtu ambaye anaweza kuchukua mpira na kusapoti pass na kupelekea. Fabrice Ngoma na mheshimu, amecheza Uarabuni, amecheza huko Sudani, amecheza timu ya taifa ya Kongo, kiungo mzuri, lakini Blaza sasa hivi ananyata uwanjani. Sijaanza kuzungumza, nimeanza kuzungumza toka anasajiliwa. Ni aina ya kiungo ambaye hawezi kusapoti ulinzi, hawezi kuisupport midfield yake. Yaani anacheza kama yeye. Na ndio maana mpaka sasa hivi Robertinho anapokuwa anahangaika, ashindwa kutengeneza partnership. Msimu uliopita kwa kuna partnership ya viungo hao wawili, Mzamiru na Kanuti. Cheza vizuri sana. Kaingia yeye pale, mwalimu anataka kumuingiza, na inawezekana sijui ni nguvu inatokea hapa, anataka kumuingiza kwenye eneo lile kumtoa mtu mmoja, lakini ameshindwa kutengeneza partnership na Kotei na Kanuti, ameshindwa kutengeneza partnership pia na nani? Na Mzamiru Yassin. Ndio maana kila siku anabadilisha, lakini sio aina ya kiungo ambaye anaweza kutengeneza balance kwenye eneo la Simba. Kwa hiyo Simba pia inabidi wapate kiungo mwenye tabia za Jonas Gerard Mkude yule ambaye alikuwa fire, ili waifanye timu yao iwe bora katika umiliki wa mpira. Che Malone na Inonga wana uwezo mkubwa kupiga pasi, lakini muda mwingi anatupa mipira mbele kwa sababu hakuna kiungo ambaye ana support kucheza kama deep line playmaker